Ah, Lucy vipi?
We mama, shwari.
Kama kawa shwari.
Cha kwanza bwana, samahani.
Bila samani ndio.
Unajua nimekusumbua usiku na sijajua ulikuwa kama umeshapata usingizi au la.
Ndio. Hamna kuna vitu wanafanya. Alafu wanaume hatusumbuani.
Ah,
Wanaume hatusumbuani.
sema za kweli bwana, mimi nimeshindwa kulala, nimeshindwa kabisa kulala, kichwa changu hakipo sawa.
Kwa nini?
Sasa nimepiga windo akili yangu nikaona ngoja nitoke niende kwa jirani angalau anishauri au anipe na nili chochote ili akili yangu itulie.
Mm. Ndio.
Hapa bwana, changamoto iko hivi,
Mm.
binti yunaishi naye Nasra huyu
Eh. Mm.
nipo naye na tupo kwa muda mrefu kama unavyojua, lakini hizi siku mbili tatu hizi naona kidogo kama mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
Mm.
Hii ni top secret, ndio maana nimekuambia wewe mzee mwenzangu, umeona bwana, na nishapata historia yako kwamba wewe ulioa na nini, unajua vitu kama hivyo utakuwa una experience umeona eh?
Mm. Ndio. Sio vigeni, sio vigeni.
Sasa yani amekuwa ni mtu wa kuagaaga sana, yani anaaga mno, umeona.
Mm. Anaaga nenda wapi?
Kama hivi anaweza akasema anaaga labda anaenda kwa rafiki yake, anaaga anaenda kwa shangazi yake, mara anaaga anaenda kusalimia mawifi.
Sasa shida nini? Shida hapo nini?
Shida mimi katika huku kutoka kwake nakuwa si, yani kinafsi yangu naona kabisa sipo sawa.
Mm. Mkataza asitoke. Mkataza asitoke. Si mkeo yule yuko chini yako, mkataza asitoke.
Hiyo na mlimit eh.
Unamwambia usitoke, na kama atataka kutoka basi mnatoka wote, kama kuna sehemu ina umuhimu, kwa sababu mwanamke haruhusiwi kwenda sehemu yoyote bila ruhusa ya mwanaume wake, na hata kama ndugu zake watakuwa wanamhitaji, na maana ndugu zake wanawasiliana na wewe ili yeye aweze kutoka.
Okay.
Eh,
Sasa na mimi kusema namkataza ile eti nimwambie kabisa asitoke, ujue binafsi na mimi kwa jinsi navyoishi naye au navyompenda, unajua naona sio haki eh.
Na basi usifuatilie mitoko yake, usifuatilie mitoko yake.
Nisifuatilie.
Usifuatilie, mwache tu. Akiomba ruhusa wewe lipia, endelea shughuli zako.
Yaani kama yeye ananiomba anatoka, mimi nimwache tu atoke, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo inakuwa ngumu, hiyo inakuwa ngumu.
Mkataze
Yaani nimkataze kabisa hivi asiwe anatoka.
asiwe anatoka.
Hapo sasa, hapo kwenye kumkataza ndo kitu ambacho mimi nilikuwa nafikiria.
Eh, mm,
Unajua wanawake wana kitu kimoja, mnaweza mkaa hivi mnaishi, lakini siku ambapo wewe utaongea inaonekana kama unamuonea.
ndio.
Unajua zile inafikia hatua watu wanaenda hadi kwenye vyombo vya habari na nini na nini na nini.
Ndio. Ustawi nini.
Sasa mimi sitakaji ifikie huko,
Basi wewe kuwa unampeleka.
nampeleka.
Yani kama anaenda kwa shangazi msindikize, anaenda kwa rafiki yake msindikize. Ili usiwe unamfokea, ili usiwe unamkataza, na wala usiwe wewe unaumia safari zake.
Sasa kumpeleka nayo issue inakuwa sasa, kama mtu anaaga, ujue kama leo aliniambia anaenda saluni.
Ungempeleka saluni sasa.
Saluni mimi siwezi kwenda, mimi si unajua mtoto wa kiume tena kwenda saluni.
Yaani swala hapo sio wanaume, swala wewe kujitengeneza kuwa sawa. Eh,
Ila saluni, we mimi saluni siwezi kwenda kabisa. Yaani mimi kabisa mnitoke hapa mambo ngumu ngumu, usiniogope.
wewe ulikuwa unataka nini sasa sana sana? Yaani ulikuwa unahitaji jambo gani sasa?
Ujue ndo mpaka nimekufuata wewe.
Mm.
Hapa mimi kikubwa nachohitaji ni ushauri.
Ndio maana nikakwambiaje, usiwe unafuatilia safari zake. Kama hilo uliwezi, mkataza asiwe anatoka, na kama hilo haliwezekani, basi kuwa unatoka naye. Eh, yaani hicho ndio muhimu, wewe unatoka naye safari zako. Yeye akiwa anatoka bwana, kama leo anaenda saluni umesema, na wewe unampeleka saluni.
Okay.
Eh,
Yaani mimi niwe na natoka naye, si ndio?
eh,
Sawa. Basa hiyo kidogo imeniingia.
eh. Mm.
Hiyo inaniingia.
Basi haina shida.
Haina shida, haina shida. Ah.
Windo tena akili yangu.
Mm.
Huo ushauri sio sawa ndugu yangu. Sio sawa.
Mm.
Sio sawa kabisa. Hii ya kusema sijui niwe naenda naye, hiyo jau.
Mm. Mpe talaka.
Jau.
Mpe talaka.
Ni nimpe talaka.
Mpe talaka. Ili asiwe anakusumbua. Mpe talaka.
Nini sio nisijaribu kufanya chochote, mimi nimpe tu talaka.
Ah, wewe mpe talaka, tumwandikie talaka tatu basi unaoa mwanamke mwingine. Wanawake si wapo wengi. Wanawake wako wengi, anaachana naye tu unaoa mwanamke mwingine. Na dini inaruhusu.
Sasa brother, mimi jinsi ninavyompenda yule mwanamke, yaani kusema eti naanza kumwambia kabisa eti wewe sikutaki, naandika barua ya kwanza ya pili, sijui ndo talaka hizo, mimi siwezi.
Mm. Mm.
Yaani binafsi ile siwezi kusema namwacha hivi eti nimwache hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siwezi. Yaani kuna moyo kabisa, yaani ujue mimi jinsi ninavyoishi na yeye.
Ndio.
Kwanza na enjoy. Umeona? Ndio maana hata ile nafikia hatua kusema eti namwacha hivi, namwacha serious, huwaga siwezi. Umeona? Yaani mimi nimwache kabisa, nimwache na jamii ijue kabisa nimemwacha.
Mm.
Mimi binafsi sitoweza. Yaani siwezi kumwacha. Yaani nimwambie kabisa eti sikutaki, au chukua hii talaka ya kwanza, chukua hii talaka ya pili, chukua hii talaka ya tatu.
Mm. Mm.
Hapo ndo inakuwaga ngumu kama
Hapa analipa kodi nani? Nani analipa kodi?
Hapa kodi hapa huwaga ni yoyote, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe si anajishughulisha.
Ah.
Umeona eh?
Ah.
Ehe, kwa hiyo mimi nalipa mara moja moja na yeye analipa.
Eh. Basi nimepata.
Ila maximum ni mimi.
Ah.
Mimi si unajua ndo mwanaume kichwa cha familia.
Nimepata kitu hapo.
Kwa hapa kama hapa ametoka.
Eh.
Aliaga ametoka. Umeona?
Eh.
Sasa ndo najiuliza.
Usijiulize, yaani umesikia, usijiulize.
Nimuulize yuko wapi?
Kwa sababu gani? Ukijiuliza utajiumiza. Kwa sababu ulipaswa umpeleke. Kwa sababu hujampeleka. Sababu zitakuwa kama usumbufu safari zake. Ehe, wewe utakiwa uendelee na vitu.
Na si ndo eti kwenye mapati yao ya wanawake, sijui nini, sijui
Sasa utakiwa uendelee na mapato ya wanaume. Yaani dharau.
nini dharau hiyo.
Dharau, eh.
Yaani
Hiyo ujue ni mazoea, mapenzi yana mchezo wa mazoea. Kwa hapo umemzoea. Kwa hiyo unawaza anapokufanyia wewe kuna vitu anavifanya sasa hivi. Ndio ujinga unaowaza wewe. Kwa hiyo bora wewe achane nayo mazoea. Kuwa wewe sasa. Endelea na vitu vingine. Kama mtaalamu wa kucheza PS unacheza PS, kama mtu wa movie unacheki movie, kama mtu wa gambe kama mimi unakula vyuma.
Hivyo.
Eh.
Yaani tatizo sasa mimi kufanya hivyo vitu, yani nisahau hivi. Mimi ndo nashindwa.
Eh. Unashindwa kusahau.
Nashindwa kabisa.
Mpigie simu muulize yuko wapi.
Nimpigie.
Mpigie. Mpigie muulize yuko wapi. Mm.
Yaani alivyoaga sasa hivi ndo nimwambie uko wapi?
Eh.
Sasa hapo si nitakuwa kama namfuatilia. Hiyo ndo ambayo mimi sitaki.
Na wewe kumfuatilia utaki.
Mimi sitaki. Yaani hapo nakuwa kama sasa na ndo ile anaona kama mbona ni jaji akati kashaaga, umeona eh?
Ah.
Kaaga kabisa pale.
Ndio maana nikakwambia achana naye sasa hapa ni mdharau.
Ni mdharau.
Eh, achana naye. Yaani endelea na vitu vingine. Eh.
Ndo usingizi hauji. Yaani kikaa hivi usingizi hauji kabisa.
Oa, sikia.
Nakaa hivi.
Nenda chumbani kwako basi.
Angawa kama jirani tu.
Nisikilize, nenda chumbani kwako. Watu wakiwa wamepumzika, acha usumbufu. Ungeenda chumbani kwako.
Wala kunishauri labda lolote.
Ah, yaani ungeenda chumbani kwako sababu dakika ya mwisho utakuja tupigane ngumi.
Mimi kwenye ugomvi sipo, ila nilichohitaji zaidi ni ushauri.
Wewe ushauri gani unataka wewe? Ushauri gani unataka wewe? Kwa sababu nakwambia hivi, mfuatilie utaki, usimfuatilie utaki, mpigie utaki, achana naye utaki. Unataka kitu gani sasa? Wewe unataka kitu gani ambacho mtu anaweza kukushauri wewe? Hebu niambie wewe unachotaka kipi?
Chochote.
Wewe unachotaka kipi? Muue. Muue.
Uko parefu huko.
Kumbe.
Uko parefu. Basi mi nitaangalia changu, ila kusema namuua kabisa hivi, hiyo ndo waga nashindwa. Sababu mimi si jirani ana ushauri huo. Hii.
Eh.
Karibu ndugu yangu.
Safi.
Basi mwenzio nilikuwa bado
Mpaka saa hizi una maisha mazuri.
Nimejipumzisha, unajua tena. Maisha mazuri hapa. Karibu. Karibu.
Ah, bwana mimi ndani siingii.
Ndani ingi.
Na shida yangu tukimalizia hapa.
Bwana. Jana bwana nimechelewa kulala. Nimechelewa kulala jana, nilikuwa busy naangalia nini mieleka. Yaani imefika hatua tu nikasema ngoja nijikumbushe enzi zile.
Za kina John Cena.
Basi nimekaa pale naangalia mwenyewe ujue. Mwenyewe watu wote wameenda kulala. Mwenyewe nimekaa busy na naangalia mieleka, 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 mieleka. Nashangaa saa 8, saa 9, saa 10 ndo naenda kulala.
Ndio umelala.
So mchezo.
Una maisha mazuri.
So maisha mazuri, ujue kuna muda ukichukua time ukaanza kujikumbusha baadhi ya vitu ulivyopitia. Yaani kuna afya inakuja. Wewe unaje wazee wetu na wale wanakuwaga wanarudi utotoni kuna muda. Ubongo unahitaji hicho kitu. Vipi lakini?
Poa.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Karibu bwana, si tupo.
Ah, bwana mimi usione mguu wangu huko hapo asubuhi asubuhi. Na kachangamoto kangu hapa nataka unisaidie. Mimi na shida na 20,000 tu. 20,000 tu.
20.
Yaani 20,000 tu.
Yaani 20,000 una shida nao kimpango upi? Maana hapo ndo naposhindwa kukuelewa sasa.
Kuna kachangamoto fulani kamenitokea.
Wewe. Wewe di bwana, yaani kwa umetoka huko umekuja hapa ili mradi tutaniane kweli? Yaani na utu uzima huu tunakaa tunaanza kuleteana matani kwenye hela.
Na nini mimi nimekutania?
Upo serious?
Hivi kweli je, mimi niache kulala kabisa, nikatishe usingizi, niamke maji asubuhi asubuhi ya baridi, nikoge, nivae nguo, mimi nije hapa nigonge mlango wako afu niwe na utani. Kweli? Leo sote siku ya wajinga.
Wewe upo serious unataka 20,000?
Mimi je, niko serious.
Wewe di utakuwa upo serious bwana eh. Alafu hiyo 20,000 ndo nikupe mimi. Mimi je?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Sasa ndo mtu wangu wa karibu.
Sawa, mimi mtu wako wa karibu, lakini kwa nini mimi nikupe 20,000? Yaani inakuwaje kwaje?
Kwani wewe huwezi ukanisaidia mimi nikiwa na shida paka useme kwa nini unipe?
Ah, huo uongo huo uongo kabisa wewe. Yaani wewe diji wewe jinsi ulivyo, ukijiangalia mwanamke mzuri, maisha unayoishi, mimi nije nikupe 20,000? Si kama kunikejeli huko.
Sawa, kwani mimi siwezi nikakosa, lakini
Hamna, uwezo ukakosa, unakosaje?
kuna muda mimi nakosa naishiwa.
Sawa, hata kama unaishiwa sio kuja kuniomba mimi, kweli wewe kuja kuniomba mimi 20,000?
Sasa utaka nikamwombe nani jirani ambaye nisiyomjua huko anidhalilishe kwamba hadi kaja kuomba hela.
Ah, uchulo.
Mimi nimetoka hapa kwa ndugu yangu je nikuombe hela mwanangu sana, nikuombe hela unipatie.
Sikiliza. Nisikilize. Cha kwanza huo ni uchulo. Umeona bwana? Alafu kitu kingine, wewe muangalia lifestyle unaloishi wewe. Linafanana na mimi? Wewe haya tukisema tu klabu, baa zote ambazo tunakutanaga, Zewe jinsi unavyospendi unafanana na mimi? Wewe si mtu wa kukaa pale kaunta mwenyewe umejituliza pale kaunta mwenyewe na kinguo chako umependeza, wanakuja wale bwana zako wale wanachanja kadi tu, hawatoi hela kwenye wallet, wanachanja kadi tu. Wewe vinywaji vyako vya bei ya juu unakunywaga mi wine ile ya bei. Sijawahi kukuona unywe hivi hii kijani. Kijani mimi sijawahi kukuona nayo hata siku moja. Haya, ukiachana na hayo yote mambo ya starehe. Wewe di lini unatokaga hapa unapanda hata daladala? Sina kuonaga wewe mzee wa kurequest wewe. Tena bora urequest boda, una request gari. Watu wako wote ni watu fulani hivi machua hadi wenyewe wazungu wanaita. Mabwana zako wavaa suti. Wewe kweli utoke huko uje uniombe mie 20,000, unaniomba mie 20,000 ya nini kama sio kunikejeli huko? Wewe mtu una mabwana masuperstar, mabwana wa maana wamejaa kwenye namba zako za simu. Wamejaa kwenye maisha yako, alafu unakuja kweli unaniomba mimi 20,000 disco nikejeli huko? Hivi maisha unaoishi wewe kweli ya kuja kuniomba mimi hela? Mi tupige story tu tuambizane mambo ya kawaida, sio unakuja unaniomba mimi hela. Unaniomba mimi hela, mimi lini nimewahi kunywa sijui Jaga Master ile, sijui Jaga Master ile. Mimi lini nimewahi kukaa baa nikaagiza hata supu, hata kongolo? Mimi lini nimefanya mambo kama haya? Vitu vingine unafikiria, wewe unafanya starehe kubwa, maisha unaishi makubwa.
Je,
Oya vipi?
Oga.
Kama kawa.
Mambo.
Zima. Bwana ndugu yangu, kuna tatizo.
Tatizo imekuwaje?
Yule blaza bwana Benja si unamjua?
Benja. Imekuwa
Kafariki. Yule kafariki usiku kuamkia leo.
usiku.
Mimi nimepigiwa simu kama saa 11 hivi. Wadogo, da tayari bwana blaza kavuta yule. Kwa hiyo ikabidi nitoke pale nielekee mpaka kwake pale. Nielekea kwake pale, vijana tumekusanyika, tulifika saa 11 ile, kwa tukajadiliana, mimi nikaona nichukue kidaftari niingie mtaani asubuhi na mapema kama hivi saa 1 hii saa 2.
Kuona wengine nao wamezunguka sehemu nyingine.
Anko Musa akazunguka ile barabara kwenda hivi kwa Mpogo. Fami yeye kazunguka kwenda hivi Tandika. Mimi ndo nimekuja huko ndani ndani.
Au vipi? Sasa wewe unamjua Benja?
Da mwanangu imenipeni sana.
Benja si unamjua?
Nielekeze, maana mimi najua Benja wawili.
Kuna nyumba fulani kubwa hapo ukiwa unatoka kwa nani kubwa hivi na ina mageti mawili.
Hapo mbele hapo.
Huku geti huku geti.
Ah, ile nzuri.
Ndani kuna nyumba kama 8 hivi.
Yule brother.
Bonge la nyumba.
Asa yule niambia nani ame nani ghafla tu.
Ghafla.
Mbele yake nyuma yetu.
Ghafla tu.
Majambazi au imekuwaje?
Mna hajavamiwa wala nini. Wao wanasema ghafla tu alitoka kwenye safari zake nini, kafika zake nyumbani, kaoga, kapumzika kimoja.
Na sasa hivi vifo vya mtu sijui nimekufa ghafla vingi.
Vingi.
Ani sijui inakuwa ni shida gani tatizo.
Basi sawa ndugu yangu, wewe kama unaendelea kuzunguka zunguka, mimi nipo hapa na mdada hapa. Nipo naye hapa. Wewe kama unazunguka zunguka zungukeni ndugu zangu.
Ndo nazunguka hapa ujue mwanangu, ujue bwana sisi binadamu na sisi tunapita. Kwa leo kwake, kesho kwetu. Kwa ndo kama hivi nimepitia hapo katikati hapo nimechukua chukua, sio mbaya na ndugu yangu hapa nikichukua nikajazia mchango.
Uchukue nini? Mchango wa nini?
Asi nimekwambia msiba huu ndugu yangu, familia hii imekufa hii.
Sawa sawa.
Au yule blaza kuna mtu ambaye alikuwa anaishi naye vibaya.
Hamna, yule alikuwa anaishi peace yule.
Ndugu yetu ndo inabidi tumchangie naye akapumzike, alale mahali pema.
Ndio tunamchangia nini? Yani tunachomchangia sisi ni ya nini yani?
Yaani hela. Si mchango hela msibani wapeleke lambilambi.
Lambi lambi.
Ambulance. Wewe nayo unamsikia huyo rafiki yangu kweli ana akili?
Hiyo gani sheria ya msiba, msiba ukitokea.
Sheria wapi? Huo uchulo. Mimi ndo maana nimetoka kumwambia huo uchulo. Hivi wewe kweli yule Benja jinsi alivyokuwa yule mtu mwenye mapesa yake, imeangalia nyumba jinsi nyumba anayoishi yeye. Angalia magari anayotumia yeye. Kwenye jumuiya tu tukienda pale kwenye jumuiya sadaka hataki tutoe. Anatoa yeye sadaka zote.
Lakini wejei, watu hawaangalii hivyo.
Sisi tunamcha.
Wanakufa matajiri wangapi? Kuna watu wanatoa bado michango.
Aya, mimi nakupa buku langu wewe linaenda kumsaidia nini? Linaenda kumsaidia nini?
Yaani umesikia? Yaani mchango.
Unataka kusema chakula?
Subiri kwanza, mchango.
Pale lazima yake buffet pale. Pale lazima yake buffet. Mimi
Mchango.
Sawa, sawa ndio, ila mchango hata kama mtu ni tajiri, mchango ni sunna ya
namjua yule.
Ndio.
msiba.
Suna vipi? Yaani mimi ninachokitoa kinaenda kumsaidia nini akati yeye kila kitu anacho?
Akimsaidia.
Yaani pale ukisema turubai, pale turubai wanaweka. Yeah, ukisema chakula pale chakula kipo, lazima kiwekwe. Mimi wale nawajua ndugu zake wana pesa, yeye mwenyewe pesa anayo, mke wake atakuwa kamwachia. Aya, useme usafiri kwenda wapi? Makaburini, magari yote alokuwa ana makosta mule, ana madaladala mule, ana magari binafsi. Mimi namchangia nini hapa?
Hiyo waga
Mimi nachangia.
Je, hujafa hujaumbika ujue.
wanatoaga saa nyingine waga wale wanakuja pale kwenye kuimba kwaya, visomo waga wanatoa kama kanisa.
Wanalipwa. Yule kaagiza mziki.
Sikilize kwanza nikwambie kitu kimoja.
Yule anaagiza mziki.
Wewe hebu kuwa na akili basi. Mbona unakuwa unaongea vitu vya kipumbavu? Kwa hiyo mtu kuwa na hela ndio asichangiwe hata shilingi 500?
Unamchangia nini zaidi sana kumtukana?
Unamchangia, ile ni suna ya msiba ndugu yangu, mchango lazima utoe. Yaani umesikia? Wewe hapo yule ni familia yako, yule blaza wakati ya...
We mwanamke
Je, unajisahau ujue?
yule ana hela, mke wake ana hela, mimi natoa hela yangu ya nini?
Je, unajisahau? Basi ameisha. Ameisha.
Sikiliza, mimi naona tu nyinyi.
Hatujafa hatujaumbika ndugu yangu.
Kwa hiyo sasa ile issue
Sawa.
Niacha ni
yangu.
Ishu ipi? We nao na mabwana matajiri kibao, ambiwa kusaidie bwana 20,000. We mtu ana hela zake rafiki yangu, mimi naenda kumchangia, namchangia nini? Si uchulo huo rafiki yangu. We mimi niambie niende kwenye msiba nikale nimzike basi. So mpaka nitoe hela bwana. Nitoe hela wakati hela zipo pale. Hata hela zitupo.
wewe utakufa tu. Mimi nakwambia wewe utakufa tu.
Toka hapa, acha kunichulia mimi.
Na sitoi hata shilingi 100 kwenye msiba wako chizi.